Ziara ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira inapita katika viwanda mbalimbali vinavyotumia bonde la mto Msimbazi kutiririsha maji, na hapa ni katika kiwanda cha kutengenezea sabuni cha Murza ambapo wanapewa maelekezo ya kufanya na kuitikia wito.
This is our new joint venture company. So our main motto is environment. That is our first aim now. We already started processing now one by one. So hopefully another few months or few days we are going to cover all regularities.
Kizaazaa kinaibuka pale naibu waziri anapotembelea kiwanda cha kutengeneza mifuko ya viroba cha Anbang International Investment kinachomilikiwa na raia wa China na kukuta hali ya uchafu iliyokithiri na hatarishi kwa maisha ya binadamu. Ni nini maneno ya raia waishio hapa?
Sababu hawa jamaa mpaka ukuta umeanguka pale kwa sababu maji uchafu ulikuwa hauendi, maji yakajaa kabisa haendi, yakaangusha ukuta ukaanguka ukuta ule.
Sawa kabisa. Hawa wanatengeza viroba.
Viroba hapa ndani. Sasa uchafu wa viroba ndio unaziba maji yasiende.
Ndio. Huu ni uchafu wa viroba.
Lakini hata mifumo ya upatikanaji wa maji ni tatizo, jambo linalofanya watu wa Wizara ya Maji kutoa wito kwa wamiliki wa viwanda.
Nitoe rai hii kwa wenye viwanda wengine ambao wanamiliki visima waje wavisajili kwenye ofisi za maji zilizoko wizarani pale Ubungo. Kwa hiyo wanatakiwa waje wasajili visima ambavyo wanavuta maji katika ofisi zetu pale Ubungo maji, lakini pia waanze mchakato wa kuomba discharge permit.
Baada ya mzunguko wa muda mrefu ndani ya kiwanda hicho, wizara inatangaza adhabu kwa kiwanda hicho.
Kuna mahusiano makubwa ya mto huo pamoja na maisha ya wananchi wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mmekuwa mkifanya hivyo bila woga wowote na bila aibu yoyote. Jambo hili nadhani hata kama ni nchini kwenu msingeweza kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza swala la kupunguza gharama, adhabu, kwa sababu mimi niliwaambia hawa wafunge kiwanda, lakini wamesema kwamba walau tunataka tufuatilie.
Wiki ijayo tunakuja hapa tukute wamerekebisha mfumo wa kusafisha viroba vyao na namna ya kuviweka viroba vyao ile sehemu pale. Lakini la mwisho, watatakiwa walipe fine. Mtatakiwa mlipe faini ya shilingi milioni 25 kwa muda wa siku 7. Ukichelewa kulipa kila siku itakuwa inaongezeka shilingi 100,000.
Kwa mujibu wa naibu waziri, zoezi hili la ukaguzi litakuwa endelevu. Hapa nilipo ni moja kati ya sehemu ambazo zina uchafu mkubwa sana kwenye kiwanda hichi cha Anbang International Limited ambacho kipo hapa maeneo ya Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya usafishaji wa takataka hizi, maji ya kusafishia yanaingia moja kwa moja kwenye mto Msimbazi na kwenda moja kwa moja kwenye makazi ya watu, ambapo maji hayo yanatumika sana kwa kumwagilia mboga za majani ambazo zinatumika kwa jamii nzima. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.